This time unaona Namungo kafika enda hadi kucheza kwenye playoff ambayo ni mechi ambayo akishinda tu kwa nyumbani na ugenini akipata matokeo ya jumla anaenda kucheza hatua ya makundi kwenye Confederation Cup Afrika. Kitu kikubwa sana kwao. Maana yake wachezaji confidence yao ni hali ya juu. Sasa hivi kuna exposure wameipata, experience kubwa ya kucheza michuano mikubwa, unacheza na timu kama ile Al Obeid ile ya Sudani George, manake unakuwa mchezaji, kuna kitu unaingiza. Kwa hiyo unaenda kucheza na Simba, hata kama ulikuwa na vimelea vya pressure vinaondoka taratibu, unaenda kutafuta.
Na wakati huo washacheza na Yanga wakakubali kichapo cha bao moja kwenye michuano hii. Ni juzi, ni juzi tu, naam.
Juzi tu ilikuwa ni Ijumaa ile.
Naam.
Kwa hiyo confidence wanaenda kuwa nayo kama kila wakati. Ukiangalia ina wachezaji wa Simba na Namungo hawapishana sana kwenye renki. Hata aina ya uchezaji wao ni wachezaji ambao kidogo wanashabihiana hata aina yao ya uchezaji, isipokuwa kinachokuja kutokea mchezaji mmoja mmoja wa Simba anaweza akaamua matokeo, ingawa hata Namungo ukiangalia kwenye eneo lao la ulinzi, hasa kwenye goalkeeping, wana kipa ambayo yuko level moja na Aishi Manula, yule Nedin Barola yuko level moja na Juma Kaseja, yule Jonathan Aimana Burundi yuko level moja na makipa wote ambao tunaona ni wakubwa. Lakini pia kwenye safu yao ya kiungo kuna watu wazuri kweli kweli. Kuna kijana aitwa yuko kwa majaribio Eric Kwizera, moja kati ya attacking midfielder sana, tofautiani sana uchezaji wake na Kikoti, Lucas Kikoti, lakini unaona ana kitu cha tofauti kabisa kwenye kupushi timu, kwenye saidia timu kukaba, kila aina ya pasi unayopata kutoka kwake. Tunasema tu kwa ufupi, Namungo ni timu ambayo ina muunganiko kuanzia kwenye backline mpaka kwenye forward line, isipokuwa wanaweza kutengeneza nafasi tano, unakuta wanatumia moja tu. Uwepo wa Steven Sey utakuwa na maulizo makubwa kwenye safu ya ulinzi ya Simba, namna gani wanaweza kumzuia mtu wa aina hii. Lakini Simba mwalimu Selemani Matola anasema watamkosa left back ambaye ni Mohamed Hussein Tshabalala assistant
Captain.
captain.
Mm.
Bado una Gadili Michael anaweza cover hiyo nafasi. Kuna watu wengi wa kutosha ambao wanaweza kucheza nafasi, lakini pia Pascal wao hajacheza mechi zote mbili, lakini ni Simba ambayo imechelewa kufika pale kwenye hii michuano, ina mabao mengi sana, ndio ina kinara wa mabao. Kwa hiyo naye inawapa confidence wachezaji.
Naam.
Kina Miraji Athumani amekuwa na kiwango kizuri sana kwenye safu ya ushambuliaji. Hassan Dilungo naona ameongeza kitu kwenye eneo la kiungo, ameongezeka mgeni Tadeo Lwanga Mganda. Unaona anafanya kazi kubwa sana. Weakness yake kubwa sana, anapoenda kufanya tackling lazima anafika kwenye mwili wa mtu. Mara nyingi sana anacheza foul ambazo zinakuwa ni faida kwa opponent. Kwa hiyo ni mchezo kwangu mimi, huu ni mchezo ni 50-50.
Naam.
Ya Simba wanasema rekodi haichezi.
Naam.
Pamoja na Simba kuwa na rekodi nzuri kwa Namungo, lakini kwenye huu mchezo ni vitu viwili tofauti kabisa. Alafu anaenda kukutana na mwalimu mwingine tofauti kabisa, Medi Morocco ambaye anajua kucheza mechi za aina hii.
Mm.